Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine ni washukuru kwa kujitokeza kwa wingi wenu baada ya jana tu kuwapa wito wa kutaka kuja kuongea na nyie hapa kwenye ofisi za 7 Media HQ headquarter Mikocheni, na mimi nilikuwa Kigoma, imenilazimu kugeuza kurudi Dar es Salaam ili niweze kuongea na nyie, lakini kisha nitarudi tena Kigoma kwa ajili ya kuendelea na michakato mingine katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini lengo kubwa la kuwaita na kutaka kuongea na nyie ni baada ya kuona baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wakianza kuattack karia zetu. Wanaziattack moja kwa moja bila kupindisha maneno, na anayeongoza jahazi hilo la kuattack karia zetu ni kiongozi wa mstaafu wa chama cha ACT Zitto Zuberi Kabwe. Zitto kwenye baadhi ya mikutano yake amekuwa akizungumzia waziwazi kabisa kuonesha kwamba wana fomu za kugombea uongozi mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi, wakiwemo wachekeshaji, wasanii, wanahabari, waigizaji, wanasema machawa, kwamba hawana hadhi, hawana sifa ya kuweza kupata nafasi ya kuwa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli hii ya Zitto ni kauli ya kibaguzi, ni kauli ambayo haina utu ndani yake, ni kauli ambayo haina heshima ndani yake, ni kauli ambayo haipaswi kutolewa na kiongozi ambaye amepata heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kama Zitto Kabwe. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kundi analoliataki Zitto ni kundi ambalo linaenda kummaliza kabisa, kwa sababu ni kundi ambalo lina watu wengi sana nyuma yake. Unapoataki waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba unataka waandishi wa habari na wao wakuataki wewe au wakujibu wewe. Sasa unapoanza kuingia vita na waandishi wa habari, tafsiri yake ni kwamba umeingia katika engo ambayo wewe unaenda kujimaliza wewe mwenyewe. Unapoattack watu wa movie, waigizaji, unaattack kundi kubwa la watu ambalo wanawapenda, wanawakubali, wanawaheshimu na wanajifunza kupitia wao. Wapo watu wengi sana wanajifunza kupitia movie zinazotengenezwa, movie za mafunzo na vitu vingine tofauti tofauti. Na tumeona wapo ambao waigizaji ambao wameenda kuchukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Unapoattack wachekeshaji, unaattack kundi kubwa ambalo linatumika kwa ajili ya kuwashusha watu pressure, kuwashusha stress zao katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kundi ambalo linatumia akili inawezekana kuliko hata wewe mwenyewe ambayo unaliattack. Ukitaka kujua kama wachekeshaji wanatumia akili kubwa, wewe jifunze na wewe, jaribu na wewe kuchekesha, uone kama kuna mtu atacheka. Ni kundi ambalo linatumia akili, linatumia mawazo, linatumia engo tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata burudani. Wamejiajiri, wameacha kuwa watu wa hovyo mitaani, wametengeneza mazingira ya kujiajiri wao wenyewe ili waweze kupata pesa kupitia talanta ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe una attack na kuonyesha kwamba hawa watu hawafai kabisa, yani kama hawafai hata kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania, ni watu wa hovyo, hawafai. Alafu baadaye ukitoka hapo unaenda kuzunguka kwenda kuomba kura zao. Unataka kura ya mtu wa hovyo, nani atakupa? Na unasema kabisa tutalinda kura sisi, Oktoba tutalinda kura. Hivi Zitto anazungumzia kulinda kura, analinda kura ambazo atakuwa amepigiwa na nani? Kwa sababu ili ulinde lazima uwe nacho hicho kitu. Ni nani anaweza akaenda kukipigia kura chama cha ACT? Ni nani? Nani akijui hicho chama kwamba maisha yake jinsi yalivyo ni kijicho pembe? Ni nani ajui kama ACT ni vijicho pembe? Ni nani ajui? Ni nani ambaye anaweza kujisumbua kwenda kupanga foleni akapigie kura ACT? Mimi nitumie maiki hizi zote kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Naomba niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kutupa heshima, kwa kutupa haki kama wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Wametuheshimisha Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupokea vijana wako na kutupa nafasi ili wajumbe waende wakaamue wao wenyewe kwamba huyu mtu anafaa au huyu hafai. Wajumbe ni wananchi, wajumbe ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wao wana nafasi ya kwanza kabla hatujafika kwenye wananchi wa kawaida ambao wengine ni wanachama na wengine sio wanachama. Tunashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana mzee wangu mzee Nchimbi, nashukuru sana. Mungu akujalie sana kwa kutupa nafasi walau ya kutuheshimisha kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi halali, kutupa fomu. Mzee Makala, katibu mwenezi, tunashukuru sana kwa kutuheshimisha. Nyie mlichokifanya, mmewaonyesha vyama vingine kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Ili neno nalirudia mara kwa mara. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina wanachama wengi sana. Afrika ni namba moja. Zaidi ya wanachama milioni 13. Kuna wanachama humu wa kila aina ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana umeona kuna wanachama wachekeshaji, tutampa nafasi baadaye Koi ataongea. Kuna wanachama wengine ni wanamuziki, kuna wanachama wanaigiza, kuna wanachama ni maprofesa. Ukitaka kupima degree zilizomo ndani ya Chama cha Mapinduzi ambazo Zitto yeye anataka tupime degree na masters na chama chake, chama cha ACT, ukipima degree ambazo kinazo kama zinafika 55, sigombei Kigoma mjini. Lakini Chama cha Mapinduzi kina maprofesa, kina watu wana madegree, kina watu wana masters za kutosha ndani ya chama ambao wanaweza kukisaidia chama kwa namna moja au nyingine kwenda kusonga mbele. Anatubagua, anaona kama hatufai. Nilitumia muda wangu kuwaomba radhi wachekeshaji, na leo nilisema tukae nao hapa kwa pamoja. Niliwaomba radhi kwa sababu nilijua kwamba huyu mtu haya maneno yote anayoyasema, haya matusi yote anayoshambulia, haya maneno yote anayowananga wachekeshaji, anawananga waandishi wa habari, anawananga wasanii, anawananga Bongo Movie, ni kwa sababu tu Baba Levo alichukua fomu jimbo la Kigoma mjini. Na hii kumbuka, nimechukua tu fomu, bado kuna mchakato mrefu wa kuweza mimi mpaka kufikia hatua ya kwenda kupambana naye, lakini ameshagundua kwamba kuna Lukuga inakuja. Kwa hiyo anachokifanya ni kuzuia tusifikiane uso kwa uso. Ndio anachokitengeneza kuonesha kwamba hatufai, hatuna nafasi. Na mimi niwaambieni ndugu zangu hapa wachekeshaji pamoja na wasanii mliopo kuja hapa kwa ajili ya kuja kuongea na waandishi wa habari, hayo maneno ambayo anaongea Zitto, anazunguka kwenye mikoa mingine, hawezi kuyaongea Kigoma. Hawezi kwenda Kigoma eti ukawaambia eti Baba Levo hafai kuwa mbunge kwa sababu aliulizwa sijui mswada ni nini akashindwa kujibu. Jibu atakalompa watu wa Kigoma ni nyepesi sana. Haya, wewe unajua jibu la mswada ni nini? Unajua katiba kwanza wa Madagascar unamjua, rais wa kwanza wa Cuba unamjua. Haya, tuambie, tulikupa miaka 5 jimbo la Kigoma mjini na majibu yote hayo unayo, ulifanya kitu gani? Ulifanya nini? Wewe si mtaalamu wa historia, mtaalamu wa mahesabu, mtaalamu wa kila kitu. Tulikupa jimbo, ulileta hizo hizo hoja zako kama mtaalamu, tukakupa jimbo la Kigoma mjini 2015 mpaka 2020, tukakupa tuongoze. Ulifanya nini kwenye jimbo la Kigoma mjini? Hilo jibu ona. Na ndio maana hayo maneno naenda kuyazungumzia mbali. Anaenda kuyazungumzia mbali kwa sababu pale Kigoma mjini pale akiongea maneno haiwezi kuwa hoja ya kumnyima nafasi Baba Levo eti kwa sababu alishindwa kujibu mswada ni nini. Haiwezi kuwa hoja. Watamleta kwenye vitu vya msingi, watamwambia Baba Levo tulimpa udiwani, alifanya 1, 2, 3, 4, 5. Wewe tukakupa ubunge, ulifanya nini? Ndo swali. Kwa anani attack ili nisifike tukafikana face to face. Bado ndo kwanza tuko kwenye mchakato wa ndani. Na anawashauri, anakuja kushauri CCM. Yaani yeye ACT anataka kushauri CCM. Kwa nini mmewapa nani fomu hawa? Kwa nini mmefanya hivi na hivi? Mimi nimekuwa diwani wake kwa miaka 5 kupitia chama chake. Alinipa fomu ya nini? Kama kweli sijui mswada, sijui nini, yeye alinipa fomu ya nini?
Tumepambana. Yeye alikuwa amenipeleka mbele kama msukule, namkusanyia watu anaongea nao. Sasa hivi akifanya mikutano watu wanakuja 21, 23, 17. Hapati watu. Na ndio maana mkiangalia klipu zao nyingi wanajishuti wao. Ukiangalia klipu, angalia klipu zao nyingi wanazo kwenye mikutano yao. Ukiona klipu ni wamefocus wao jukwaani. Mbona amzungushi kamera? Amrushi drone kama wanavyofanya Chama cha Mapinduzi, kinarusha drone kuonesha umati uliojaa pale. Nimekuwa diwani wake na nimefanya vizuri, na this time nimegundua Zitto Kabwe sio mpinzani. Sio mpinzani. Na ndio maana nikaona kama sio mpinzani, si bora nikae huku huku ambako ndo chama tawala kuliko kukaa kijicho pembe. Sio mpinzani. Na baadaye huko tukienda, kama Mungu akisaidia, nitawaelekezeni kwa nini sio mpinzani. Na msifikiri kwamba haya maneno anayaongea tu hapa hapa juu juu. Anayaongea pia, anahangaika kwenye koldo koldo za chama tawala, anatafuta namna ya kuweza kunidhibiti. Nimwambie tu Zitto hatoweza kunidhibiti, na amemtuma juzi, nimeona Abdul Nondo, unaweza ni lazima simu yako mara moja. Kuna mwenye simu hapa naomba. Nimeona Abdul Nondo ingia Instagram. Abdul Nondo eti ndo kamtanguliza mbele amseme Baba Levo. Najua sio Abdul Nondo. Kwa hii ni technique ambayo huwa sisi wenyewe huwa tunaitumia kuhamisha ugomvi kutoka kwa aliyepo juu, unamtuma mtu wa chini ili watu wa focus na chini. Sisi tunarudi huko huko juu. Abdul Nondo ndio mtu pekee ambaye ashajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara mbili, muulizeni Abdul Nondo. Mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa.